Kamatwa kapigwa pingu. Oh, watu wanakukuta kutwa hapa. Shukuru Mungu, acha uchoyo, toa riziki. Ah, waandishi wa habari hujawahi hapa hata mafenicha. Unajifanya unazugua kutafuta viti. Jamani, riziki mwanzo wa chuki, DOTTO MAGARI. Na siuzi dola, sibadilishi, ninazo nyingi. Sijui kusoma wala kuandika. Sawa, maisha katalizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Jump jump no position who are you? Darasa sijai kuliona kirefu chake. Endelea na masomo yako. Tulilia kusoma. Unadai bumu mwaka wa pili. DOTTO MAGARI influence. Kanazo. Unadai bumu mshahara mwaka wa pili. Huyu Zembwela ndo anajua maisha yangu mimi. Enzi hizo lada sio, leaders sio jump jump no position. Unasubiri watu sio kwa sina hadi nao. Mzee, Mungu atuweke sana.
Amina.
Mungu atuweke. Unajua hujasoma kama mimi mzee. Lakini dunia inatuangalia wewe tuache. Ah, sasa ndo Wakongo wanajua maisha ya DOTTO MAGARI. Ndio maana anakuambia ni kila siku anachokifanya Dotto mwacheni. Sawa. Leo tunakuja kukutana tena na anko, tuko sehemu moja brother. Tulikuachana kwenye maisha yale, afe kipa afe beki. Kwanza mkija mwagani saa kuondoka. Si bora sasa mtu unamtaarifu mwenzio kesho kesho. Tajiri, shukrani kwa kutupisha na watu.
Bwana, watu wengi sana mmekuja kumjua DOTTO MAGARI sasa hivi, sio? Mimi huwaga nawaambiaga watu kwenye maisha, jana sio yetu, leo ya kwetu, kesho ya Mungu. Katika namna ya kipekee kabisa, hata ninyi yani, sio? Mimi bado nasadiki kesho yenu anaijua Mungu. Kuna vitu kadhaa tu ambavyo inapaswa uvisimamie. Kwanza, heshima. Pili, uaminifu. Ni mtaji kuliko pesa. Watu watakuweka karibu, watu watakusikiliza, watu watakuamini, watu watakupa dhamana. Alafu na kwa sababu unajiheshimu, basi utasimama mbele za watu na watu wengine watakupa nafasi. Ni ukweli yani, mimi naamini ninyi kwa rika lenu wengi mmeniona nikiwa Zembwela, sio? Mtakuwa mmepata taarifa niko Maxi. Lakini safari ya maisha ambayo tumetokea huko, ukiweza kuwapata watu wa rika letu ambao pia hawawezi wakawaambia ukweli kwa sababu haiwahusu yani maisha yetu yalivyokuwa. Kinachowahusu ni kuanzia hapo kwenda mbele. Mimi niwapeni tu taarifa ya uwazi, mheshimuni na ujamaa. Maisha yaliyotokea, sijui kuna siku mimi nilimwandika kwenye peji yangu ya Instagram, kama mnakumbuka. Nikamwambia mimi namheshimu kwa sababu maisha yaliyotokea mimi nayajua huenda kuliko watu wengi. Maisha ambayo yani nyinyi kwanza hapa mngeambiwa enzi hizo kama mnakuja niko mimi sehemu yuko Dotto kwa namna ambavyo ilivyotokea msingekuja, sio?
Hawasogei. Usiwaelezee sana brother, wataogopa kuendeleza maisha yao.
Ya, na hadithi ilivyo kwamba kama mnaona kwenye maisha ya kawaida nikiwa na kipindi cha Mswahili ambacho zamani kilikuwa kinaitwa Uswazi, sio? Kuna maeneo mimi naenda kama mtangazaji, hakuna mtangazaji mwingine yote anaweza kaenda na vifaa afu akatoka navyo.
Sasa
Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la kawaida la wewe kujua kwamba kwa nini huyu anafika na vifaa kama hivi kwa watu wa aina hii alafu anatoka yale maeneo.
mmesikia waandishi wa habari?
Kwa sisi ambao tulokata kamba na kurudi huku kwenye jamii, anaweza kaenda mtu kama Dotto na watu waka appreciate, watu wakaheshimu, akaenda na kamera ya gharama yoyote na akarudi nayo. Ila wewe usisubutu, kwa sababu wewe mwenyewe hayo maeneo sisi tulozaliwa kukulia nyie wote vipusa.
Basi utawatisha.
Bwana, hapa nimekuja na swali lingine Dotto.
Sasa msalamu Jamani, mzee huyu Mwanza, Mwanza.
Nimefurahi kukutana na wewe ndugu yangu. Ya mara ya mwisho tunakutana Mwanza, sio? Ya. Ya. Bwana, jambo ni dogo sana. Bwana vipi? Uko vizuri?
Salama kabisa.
Hii ni moja kati ya kizazi ya vinyago nilivyovichonga. Leonard, eh?
Leonardo
Ya, nilikuwa katika eneo la kuwatafuta hawa. Hongera sana. Naambia tu kiwepesi kwamba tunalipwa vizuri.
Tunalipwa vizuri. Si baba yupo, tunalipwa vizuri.
Hili pia. Ya, sasa vijana wetu hawa wangeongea ili mtupe nafasi ya kukabidhi tuendelee na program zingine. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Stanley George ni marketing manager na pia ni organizer wa hili tukio, wa hili shindano.
Toa sauti.
Shindano letu lilianza tarehe 10 ya mwezi wa pili na linatamatika leo. Ilikuwa linahusisha makomedian wadogo kufanya promotion za Mkombozi Furniture, lakini pia wajipatie zawadi ya milioni 3 mshindi wa kwanza, milioni 1.5 mshindi wa pili na mshindi wa tatu 500,000. So leo tutawatangazia hao washindi na watatangazwa hapa hapa Mkombozi Office Furniture. Nitakabisha hapa ndugu yangu aweze kuwatangaza hao washindi kwa namna moja au nyingine.
Asante sana. Habari za mchana? Salama.
Yes, kama alivyosema shindano letu limechukua mwezi.
Associate comedy, ongea tu kawaida.
Yeah, kawaida.
Ongea kawaida kaka.
Yeah, kama alivyosema shindano limechukua mwezi na nia kubwa ni okay, Mkombozi biashara inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nia yake ni kushirikiana na wananchi sasa. Unajua wazungu wanaita giving back to the community. Kwa hiyo tunasaidiana, yeye anasaidia wananchi na wananchi comedians sasa wanamsaidia yeye. Kwa hiyo inatamatika leo na mimi naomba nitaje washindi. Kwa sababu tulikuwa na watu wengi kama 60 hivi, tukashusha wakabaki 12, tukashusha wakabaki 6, na hao 6 ndio wameingia finali, na naomba nitaje namba 6 kwenda juu hadi 1. Tupo tayari? Okay, namba 6 ameshika kijana anaitwa Dompinyo.
Wow.
Dompinyo.
Wewe Dompinyo. Wewe Dompinyo.
Dompinyo, Dompinyo.
Wewe Dompinyo.
Kijana kutoka wapi?
Huyo anatoka Dodoma.
Wow.
Kwa hiyo tulikuwa
Jamani,
Eh.
Hiyo kutoka Dodoma.
kaka Zembwela, umemwona huyu ndio Dompinyo.
Ya.
Tulia hapo hapo bwana, nguo yako yenyewe na vumbi.
Pinyo.
Ubadilike sasa, umechukua dodo.
Yeah,
Uacha mambo yako, mambo kwa Kimasai.
na zile ule ushindi walisema namba 1, 2 na 3 wanapata pesa, lakini tajiri hapa Mkombozi amesema 4, 5 na 6 nao watapata kitu fulani.
That's good. Thank you.
Yeah, namba 5 amesimama binti mmoja anaitwa Binti Suzi.
We Suzi.
Yeah.
Ndo nani?
Wewe na bwana, mbona usifanye visilani.
Ah, samahani, mimi balozi.
Sawa.
Ndio, namba 4 anaitwa Kwalu.
Mr. Kwaru.
Kwalu. Yeah, safi kabisa.
Nywele zote nakapige bleach hela hii.
Namba 3 kuna kijana anaitwa Baringo.
Baringo.
Mr. Baringo.
Baringo.
Wow.
Kofia yako kadi ya mwendo kasi. Nyinyi wote mashati yenu mabawama. Mlikuwa pamoja eh.
Yeah, namba 2 kuna kijana wa Morogoro anaitwa Ali Dizo.
Aya.
Hizo.
Bizo mwanangu wa faida International.
Ali Dizo.
Wow.
Cheki, ogopa sana watu kaka wana mapete ajabu ajabu, cheki. Vinyamkela hivi. Jamani ndio Bizo huyo. Mtu wa Morogoro ana msuli ana shati, amini kilichomtokea.
Na huyo ndo Ali Dizo, huyo ndo Bangili.
Ununue basi hata eneo shamba.
Namba 1.
Sijataja kwa bashasha na nderemo na vifijo, lakini ndugu zangu namba 1, mshindi namba 1 wa shindano la Mkombozi Fursa mwaka huu 2024 ni J Kipolo.
Yeah.
Yeah.
Jay. We Jay. We Jay. Ah, ndo wale anko anko hao. Anko anko anko.
Alikuja kututisha.
Ah.
Ameshatutisha sana.
Oya mwanangu, umechukua dodo. Mwambie kwanza kaka Zembwela asante. Leo ndo umemuona kaka, ushukuru shindano lilipokutana na kama ulikuwa unaona kwenye media tu Wasafi. Banki kama mcheza wa Uturuki. Jamani mshindi huyu. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Mshindi wa pili ndio yeye bwana. Mimi. Bwana Mpunga ndio huu hapa.
Na laki tano.
1,500,000 hii hapa.
Wow.
Sana sana bwana.
Kuzimia hivyo.
Bana bana.
Huyu ndio Jay ambaye amejishindia shilingi milioni 3. Pongezi kwa timu nzima, kwa maana ya meneja, kwa maana ya mdogo wetu ambaye alikuwa analisimamia shindano Leonard.
Na cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili napenda kumshukuru babangu. Nayemuona hapa ndo babangu.
Mzee mwenyewe huyo, mzee Chema.
Babangu mzazi ndo aliosimamisha na kunilea katika maadili ya kuwa na upendo, kuwasaidia wadogo. Sina kingi ambacho nilicho nacho, lakini nipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Hawa ni upcoming comedian ambao walikuwa hawajulikani. Tumewachukua watu mikoa yote Tanzania. Walikuwepo wa Iringa, Dodoma. Sasa kama mshindi wa pili ametokea Morogoro tena vijijini. Ushaona?
Sawa.
Hatukuangalia kuwa Dar es Salaam tu, tumeangalia mikoa yote ili watu wajulikane, ushaona, na watu waweze kuona.
Yeah.
Mmewaona, naomba mwasupport. Makampuni mengi ambayo yanakuja, mwatumie vijana ambao wadogo watangaze biashara yenu, pia waitangaze. Walipofika nusu finali tuingia katika jamii. Walipromote biashara, walipromote wanaume kwenda na wanawake kliniki, mliona kutumia vyandarua.
Clinic.
Tulikuwa tunataka kuisupport serikali ya Tanzania kwa sababu vijana wanaweza. Vijana tukiamua tunaweza kuisupport nchi kama mnavyojua. Cha tatu, nawashukuru hawa maambasada zangu, kaka zangu. Sijawalipa kikubwa, ila ni upendo, wameamua kuwasupport vijana. Sio hela, ila wamekuja kwa upendo, wanaona hawa vijana wana kitu, ngoja tuwasaidie vijana ili nchi iweze kufika mbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.